Kupambana. Tumepata point 3 na magoli 3 dhidi ya TRA. Tunashukuru alhamdulillah, sio mbaya. Asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa.
Kisugu, pengine neno kujitutumua leo hii imelipa kwa Simba?
Simba kujitumua, Simba ndio bora wetu. Spirit ya wachezaji imekuwa kubwa tu. Na Simba timu kubwa lazima uipe heshima yake. Namna ambavyo wanavyocheza na timu ndogo lazima tujue kwamba hii timu ndogo na hii timu kubwa. TRA ni timu ndogo. Na sisi tunaamini kwamba kila timu inakuwa, kila mwanadamu anakuwa na asili yake. Asili ya Simba ni kucheza mpira, asili ya TRA ni kukusanya kodi, import duty, excise duty, 18%, levy, import duty, excise duty, levy corridor, 18%.
Hebu rudia hapo, rudia kwa faida ya mtazamaji.
Mimi nafikiri ndio fani yao. Swala la football na sisi Simba Sports. Kwa nendeni mkamwambie msemaji wao. Na mheshimu sana dada yangu Mwagara, lakini mimi naamini bado ni mdogo sana TRA kushindana na Simba.
Lakini timu ndogo umesema, lakini kuna timu kubwa imeshindwa kupata matokeo mbele ya timu ndogo.
Na ndio maana nikasema Simba ni timu kubwa.
Tafsiri yake ni nini?
Ziko timu hizo ndogo zilifanana, na ndio maana katika dakika 90 hata shoot on target ya wana. Kwa hiyo timu ndogo zilikutana. Leo timu ndogo imekutana na timu kubwa, tofauti muonekana, goli 3, point 3 tunaondoka. Kwa hiyo hao wengine mimi nafikiri kwa wadogo walikuwa wanafanana. Leo huwezi kulalamika unakosa matokeo, refa amekonea dakika 90 shoot moja, shoot hujapiga hata moja. Mimi naamini walikutana na timu ndogo na ndio maana
Tafsiri yake ya Afrika ni ndogo kwa TRA.
yes, mimi naamini wanafanana.
Alama hizi zitatafsiri nini kwa upande wenu?
Ni dalili njema kwa sababu ligi bado ni marathon, timu bado ni nyingi, tunaendelea kupambana kuna namna ambavyo kila timu inakwenda kuchukua nini? Ubingwa. Kwa hiyo sisi kwa sababu mtani jana amepoteza pointi 2, sisi tumepata pointi 3. Maana yake tumefanyaje? Tumesogea. Kwa hiyo sisi alama hizi zina maana kubwa sana kwa sisi kuelekea kwenye ubingwa wa NBC.
Tunaweza kusema kwamba siku ya kibabage leo hii imefana,
Sio kibabage tu, siku nzima Simba leo imefana.
sababu yeye ndio mgeni rasmi.
Na tunasema siku zote huruma sio malezi. Ukimlea mtoto mlee kwa staili ambavyo inavyofanyaje, inavyokubalika. Taurati, Injili, Zaburi imesema mtoto akiwa jeuri unaruhusiwa kumchapa bakora. Sisi tuliamini malezi ya kumlea mtoto kumdekeza sio vizuri. Tunakuja tele yetu tumemchapa bakora. Nafikiri hata waandishi mmeenjoy. Ukija Simba sio kuangalia tu Simba inacheza, unakuja kuangalia burudani ya Simba. Mimi nafikiri hata wale waliokaa nyumbani kupitia vyombo vyenu vya habari wameona namna ambavyo entertainment football imekwenda kufanya kazi. Leo hii unapokuja uwanjani unakuja una enjoy. Libasi Agea anafanya vizuri, Innocent Chaura anafanya vizuri, Sema ni mwalimu anafanya vizuri, kwa hiyo sisi tuna enjoy. Leo tumetoka na point 3, alhamdulillah, tunawapongeza sana wachezaji.
Nyie hatuwasikii mkilalamika ratiba, kwa upande wenu haijawabana, mnaona
Timu kubwa haiwezi kulalamika ratiba. Na tukitaka kusema tunaweza kusema mambo ambayo hayastahili kusemwa. Lakini sisi tunakubali, tunaendelea kuonyesha ukubwa wetu, tunaendelea kupambana. Sisi ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC kwa ratiba iliyotolewa na bodi ya ligi, ndio timu ambayo imecheza mechi 6 nje ya uwanja wake. Mimi nafikiri kila mwandishi mmoja anajua, hataki tu kuyarudia hayo, isipokuwa waandishi kwa sababu tu mnazijua wenyewe, hamtaki kusema. Leo Yanga wanalalamika kwamba wao ratiba yao imekuwa total sare ngumu.
ngumu.
Waambieni wenzenu wamecheza mechi 6 nje ya uwanja wao. Timu gani nyingine imecheza kama hiyo? Tumecheza na Dodoma na Prison, nyinyi waandishi mnajua. Tumecheza na Dodoma Jiji, Dodoma nyinyi mnajua. Tumecheza kucheza na Yanga, tumeenda kucheza na Yanga Zanzibar, nyinyi mnafanyaje? Mnajua. Tumepanda ndege tumekwenda Singida, nyinyi mnajua. Tukarudi Arusha kwa bahati mbaya mvua, lakini tulistahili kucheza wapi? Arusha, nyinyi mnajua. Tukatoka Arusha tukaenda Mwanza, nyinyi mnajua. Nani alikuwa tight amecheza? Ni ratiba gani? Lakini Simba imekutana na hiyo ratiba. Hatuna sababu ya kulalamika, tunaendelea kupambana. La, naokota kwa Mau bwana, Mau wa Kigamboni naokota. Kwa hiyo Simba hatuna sababu ya kulalamika. Bwana naokota kwa tajiri, tajiri ana baya.
Kabisa.
Mbona anaona kiroho kama kinapiga.
Endelea, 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 nipe beki.
Kwa hiyo mimi naamini kuna namna ambavyo tumekwenda kupambana, sisi tutaendelea kupambana. Ratiba imekuwa tight, lakini Simba tumesajili wachezaji zaidi ya 30. Tunampongeza mwalimu wetu, ameonyesha ukubwa wake na ameonyesha nini maana ya mwalimu. Anatoa nafasi kwa vijana wengine, anaenda kufanya rotation ya wachezaji, huyu anapumzika, huyu anapumua. Timu kubwa haiwezi kulalamika kwa timu 14 kusema timu imechoka, sio kweli.
Wanaolalamika wamechoka,
Leo waandishi wa habari mnalalamika, mnasema mnasubiri taarifa kwa nini? Kwa umma. Yawezekana mnazungumza la kweli kwa sababu kuna wachezaji wanastahili kutumiwa hawatumiwi, lakini nendeni mkawashauri watani, kocha msimwache anafaa, kwa sababu kocha ameona Fadhili Musa sio katika kambi hayupo.
kocha anafaa.
Sure boy, maestro, midfield, kiungo bora anayopasia kaonekana anafaa, yuko wapi? Bonge la mwalimu, endelee kumvumilia, atafanya vizuri.
Lakini nimeona watani zako wanalalamika, I mean baadhi ya wadau wa soka wakionyesha kwamba hawajaridhishwa na kitendo ambacho amekifanya Diarra kule mkoani. Kwa upande wako kama mdau wa soka, kitendo ambacho amekionyesha Diarra inasemekana kama ni utovu wa nidhamu.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Diarra kaanza kulelewa vibaya, nanyi waandishi wa habari, huo ndio kweli.
Kivipi Kisugu?
Mmemwita nani? Protector mmemwita nani? Screen protector. Mmemwita nyinyi. Jana kwa mara ya kwanza Diarra kawadharau waandishi wa habari, kaonyesha kidole cha kati hamsemi.
Lakini kumuita
Lakini nendeni mkamwambia Diarra. Binafsi lazima niseme, nisiwe mnafiki. Mimi namheshimu sana Diarra kwa uwezo wake, lakini sikubaliani Diarra na tabia yake na utovu wa nini, wa nidhamu. Na mimi jana baada ya kufanya tukio vyanzo vyangu vya habari, kumbe anafanya makusudi Yanga ifungwe. Alikuwa anatafuta kadi muda mrefu
Huyu anaongea ukweli.
Ya kweli hayo.
Shika hiyo. Ngoja nimuongeze moja.
ila waamuzi wanamlea.
Ah, ngoja. Kisugu, ona kaa mbali bwana. Ah, unachokiongea hiki bwana.
Ile kitendo cha bana
Ah, unaongea vitu
Yaani Diarra alikusudia
yes, Yanga wakai wakijua Diarra na wanataka kuwapiga shoti.
ambavyo vipo. Haya, endelea. Ongea ukweli. Nipe mic yangu.
Huu ndio ukweli, lakini namwambia Diarra, ligi hii inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni na utaratibu uliopo. Leo mtego wa kamati ya masaa 72 wametunga wenyewe kanuni 45 3 3 3 5 3 kifungu kidogo, waende wakakitumia wamfungie Diarra. Diarra amefanya vitu viwili, ameukosea mpira, amekwenda kuwavunjia heshima wa Tanzania kwa kuonyesha kidole cha kati, ambao sisi wa Tanzania kitafsiri wetu sio jambo jema.
Good, good. Sawa.
Na hii kama mkuitoa msinioje. Diarra nani kwenye ligi?
Kweli.
Ligi imewekwa kila anayekwenda kukosea afanyeje? Ahukumiwe.
Kweli.
Waandishi semeni, amewadharau Diarra. Wewe mbona unatoa maiki maneno makali? Acha. Unapeka hapo.
Hapo kwenye kucheza
Wewe nani semwe?
Maliza. Maliza baba, maliza.
Lazima tuseme.
Nataka nikuulize hapo.
Tuiombe bodi ya ligi kupitia makao kamati ya masaa 72. Diarra amekosea mpira na Diarra amevunja kanuni ya 45 3 5 3 kifungu kidogo. Tunaiweka pending. Tunakaa tunasikilizia kamati ya masaa 72.
Mnasubiri kamati.
Lakini wallahi nakwambia kamati ya masaa 72 isipokwenda kumchukulia hukumu Diarra na kumfungia kamati nani mechi 5, tutasema
Tutaifuata. Nazungumzia hapa kwenye uliposema anafanya makusudi ili Yanga ifungwe. Kwa faida ya nani?
jana goli hajafungisha lile, alafu Yanga naona hawana akili, anafanya kasukumwa.
Kwa faida ya nani? Kwa faida ya nani? Yeye anataka nani afaidike?
Moja Diarra, mimi naamini ana mapenzi makubwa na timu bora katika vilabu bora barani Afrika,
ipi?
Iko nchi gani hiyo?
Simba Sports.
Ah! Huyu hapa.
Ya kweli hayo.
Na moja katika mchezaji ambaye anachangia sisi kuchukua ubingwa mwaka huu Diarra.
Lakini
Na hili nasema mimi sio mnafiki, apewe mechi 3 Diarra anapigwa goli 3. Iko mechi Diarra anafungwa 3.
Lakini kwenye zile mara sita mfululizo ambazo mlikuwa mnafungwa, yeye ndo alikuwa
Yaliyopita si ndwele
Alikuwepo.
anaenda kwenye kamera anaziba mdomo hivi.
tugange ajaye. Yaliyopita si ndwele tugange.
Yeye huyo. Yajayo.
Mechi ya Zanzibar Diarra alitaka kutoka alifalika mstiri. Kweli sio kweli?
Kumbe.
Kwa hiyo alipokea maagizo.
Wewe jibu, mbona munya munya maneno?
Ah, mimi sijaona.
Nyosha. Wewe kuona kama refa.
Sijaona.